Mipango ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ya kuishinda Urusi ni kama vile imeyeyuka. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipanga mipango imara na madhubuti kama alivyoamini kwamba lau kama ingetimia ni wazi angeweza kuipiga Urusi kwa muda mfupi. Vladimir Zelensky wa Ukraine hatimaye amefichua mpango wake wa ushindi ambao unadaiwa kuisaidia Kiev kushinda vita dhidi ya Urusi, kwamba mpango huo sasa ni kama vile umeyeyuka. Waukraini wenyewe walikuwa wa mwisho kujifunza maelezo, lakini sasa imefichuliwa kabisa na isipokuwa kwa alama chache zilizoainishwa, ambapo pia ni pengine ni kwenda chini katika historia kama hati kubwa. Zelensky amedai kwamba mataifa magharibi yameuyeyusha mpango wake ndani ya miezi kadhaa, walakini mpango huo wa ushindi unaonekana kuwa mbali sana kwa wale wanaomuunga mkono katika kuuidhinisha. Jambo la kwanza katika kuyeyuka kwa mpango huo ni wanachama wake wa NATO. Mataifa ya magharibi ni kama vile hayataki Ukraine iwe mwanachama wa NATO. Hoja ya kwanza katika mipango ya ushindi wa Ukraine ambayo Zelensky aliandaa inasema kwamba Ukraine lazima ipokee mwaliko wa haraka wa kujiunga na NATO hata wakati wa mzozo unapokuwa unaendelea, ambapo katibu mkuu mpya wa kambi hiyo Mark Rutte alisisitiza kwamba Kiev inaweza kujiunga wakati fulani katika siku zijazo, na wakati huu amezuiliwa zaidi kuhusu kutoa maoni juu ya mapendekezo ya Zelensky. Hiyo haina maana kwamba mimi hapa naweza kusema naunga mkono mpango mzima. Kuna masuala mengi, alisema Bwana Mark Rutte ambaye ndiye katibu mpya wa jumuiya hiyo. Kuhusiana na swala hili la kujiunga na NATO ni kwamba limeyeyuka, kwani mataifa mengi yamekataa. Mojawapo ni pamoja na Ujerumani. Ujerumani ya Olaf Scholz imedhihirisha rasmi kwamba haipo tayari kuiruhusu Ukraine kuwa mwanachama wa NATO katika nyakati hizi. Kadhalika inadaiwa kwamba karibia mataifa 7 ya NATO nayo pia hayakuunga mkono juu ya Ukraine kuwa mwanachama wa NATO katika wakati huu ambapo Ukraine ipo katika uwanja wa vita na Urusi. Kwa kweli masuala mawili yanajitokeza. Kwanza, Ukraine kwa sasa inajihusisha na mapigano makali katika eneo lake. Hii ingeleta shida kubwa kwa NATO ikiwa ingekubaliwa. Ajabu ya kutosha, katiba ya kambi hiyo haina wajibu wa kushambulia mara moja adui wa mmoja wa wanachama wake. Kifungu cha 5 kinasema kwamba kitasaidia chama au vyama vilivyoshambuliwa kwa kuchukua mara moja kibinafsi na kwa kushirikiana na vyama vingine hatua kama itakavyoonekana inafaa, pamoja na matumizi ya jeshi. Walakini, ikiwa mwanachama wa NATO anaweza kushambuliwa bila matokeo, itaonekana kama vile si jambo la kawaida. Nchi za magharibi zinafanya kila wawezalo ili kuepuka makabiliano ya moja kwa moja na Urusi na kukiri kwamba Kiev huongeza hatari ya mapigano kama hayo. Hata hivyo, katika hoja yake ya pili ya kutaka kuruhusiwa kurusha makombora ya masafa marefu kutoka nchini Ukraine hadi katika taifa la Urusi, bado nayo imekuwa ni kama vile ni kizungumkuti. Ukraine katika hoja zake za kuweza kuishinda Urusi katika vita vya miaka miwili na zaidi ni kwamba ilihitaji kutumia makombora iliyopewa na nchi ya Marekani pamoja na Uingereza, makombora ya Storm Shadow pamoja na ATACMS. Lakini hoja katika mpango huo wa kushambulia eneo la Urusi linalotambuliwa kimataifa ni kwamba mataifa ya magharibi nayo pia wamelikataa. Zelensky amesema analenga kupata idhini ya kutumia silaha za magharibi ili ashambulie ndani kabisa ya Urusi, na anatarajia mifumo ya ulinzi ya magharibi itapunguza makombora na drones za Kirusi. Lakini lengo hili nalo pia ni kama limeyeyuka baada ya Uingereza na Marekani kukaa kwa muda mrefu kutafakari, lakini pia bila kutoa majibu. Baadhi ya malengo mengine ambayo yalipendekezwa na Zelensky yamekuja kujulikana hivi karibuni na yanazingatia utengenezaji wa silaha za nyuklia. Lakini pia juu ya hili Marekani imekataa kabisa, kwani mataifa ya ulimwengu wakati huu yana ajenda ya kupunguza uzalishaji wa silaha za nyuklia na hatimaye kupunguza kabisa uzalishaji huo. Katika hatua hii maswali mawili muhimu hutokea. La kwanza, itatabirika Urusi ingejibuje? Lakini mashambulizi kama haya bila shaka yanaweza kuonekana kama kuongezeka kwa mzozo na inaweza kusababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi sio tu kwa Ukraine lakini pia kwa viwanda vyake muhimu vya ulinzi ambavyo haviko ndani ya nchi. Hii inaeleweka kwani kupanda kila wakati ni upanga wenye makali katika maeneo mawili, kwa maana ni upanga utakaokata kote kote. Ni sawa na yale majibu ambayo yatatolewa na Urusi baada ya taifa hilo kuamua kutengeneza silaha hizo za nyuklia ambazo Kwa kiasi fulani zitaweza kuhatarisha amani katika mataifa mengi katika Ulaya. Katika hoja zake zingine ambazo pia zinaonekana kuyeyuka kwa mipango ya Bwana Volodymyr Zelensky, katika hoja yake ya tatu ni kuhusisha nchi za magharibi katika vita. Jambo hili linalenga kuzihusisha moja kwa moja nchi za magharibi katika mzozo huo, na anapendekeza kupeleka kifurushi cha kina cha kuzuia kimkakati kisicho cha nyuklia kwenye ardhi ya Ukraine ili kuiweka Urusi pembeni. Kiini cha mpango huu ni rahisi sana: kuziteka nchi za magharibi katika vita vya moja kwa moja dhidi ya Urusi, ama angalau kuongeza mtazamo wa uwezekano huo. Tunaweza kukumbuka kuwa historia na mkakati wa kufanya chochote ili kumtisha mpinzani mara nyingi umekuwa kinyume. Adui si mara zote hukimbia kwa uoga na mzozo, lakini pia anaweza kuangalia njia mbadala. Hata hivyo, mataifa ya magharibi bado yamekuwa na kizungumkuti katika kuhakikisha wanafanya hilo. Lakini kikubwa zaidi wakati huu ni juu ya mataifa ya magharibi kupunguza bajeti ambayo walikuwa wanaitumia hasa katika kupeleka silaha pamoja na fedha kuisaidia nchi hiyo. Lakini jambo jingine ambalo pia limeandikwa katika hoja zake ni pamoja na kuuza rasilimali za Warusi ambazo zimekamatwa kwa ajili tu ya kuisaidia nchi hiyo ambayo kwa kiasi fulani uchumi wake ni kama vile unategemea mataifa ya magharibi, na hili nalo pia wakati mwingine lina kama vile linakubalika, lakini kwa baadhi ya mataifa ni kama vile ndoto hii nayo inazidi kuyeyuka. Mpango wake mwingine ni ule ambao amezikaribisha nchi za magharibi kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika uchimbaji wa madini nchini Ukraine na kuhakikisha nchi hiyo inainuka kiuchumi kutokana na kuharibiwa na Urusi. Hili linaonekana kama jaribio la kushirikisha nchi za magharibi kifedha kwa hivi sasa, lakini Ukraine inatumia fedha za magharibi na imekaribia kuacha kuzalisha mapato kabisa. Hata hivyo, ikiwa hatua hii itakubaliwa, ni sehemu ya mpango wa ushindi, lakini inahusisha kupeleka wataalamu na vifaa vya kigeni kwenye eneo hilo la vita. Lakini hili limetafsiriwa na wachambuzi wa mambo kwamba huenda likawakaribisha zaidi wanajeshi wa nchi za magharibi ambao wanasaidia nchi ya Ukraine katika vita vinavyoendelea baina yake na Urusi. Hata hivyo, hili bado linachunguzwa na bado mataifa magharibi yanawaza namna ya kuwekeza katika taifa hilo la Urusi licha ya kuipa misaada pamoja na mikopo. Katika hoja nyingine, Zelensky anapendekeza kwamba vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vinaweza kuhakikisha usalama wa Umoja wa Ulaya hasa baada ya kupewa mafunzo ya kimkakati na mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani. Lakini hili nalo pia wakati huu linafanyika kwa tahadhari kubwa sana. Huu si nchi za Magharibi zimekuwa waangalifu katika kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraine, na Ukraine kwa sasa ni moja ya nchi pekee ulimwenguni kando na Urusi iliyo na uzoefu wa moja kwa moja wa vita vya kisasa dhidi ya maadui wenye nguvu sawa. Hii ni sawa na kile ambacho nchi za Magharibi zinaona kuipa tu mafunzo haitotosha, kwani ndani ya miaka 2 wamefanya shughuli hiyo, lakini haikuwezekana na bado Urusi inaendelea na vita vyake. Kwa hivyo hoja hizi za Bwana Volodymyr Zelensky kwa kiasi fulani hazikuweza kufanikiwa na kwamba mipango yake yote ni kama vile imeyeyuka. Mtazamaji, na unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote hapa hapa The World News.